Was our last video tukiwa picnic. Huyu mtu ukimwangalia vizuri anakaa kunyimwa chakula. Huyu mtu anakaa kunyimwa chakula. Sincerely speaking, huyo mtu nimempeleka picnic. Kwa nyumba mnaweza enda picnic bila chakula? Only God knows. Na one day mi najua Mungu atakuja kutoa ukweli. Hawa watoto wanakaa kunyimwa chakula na baba yao mzazi, hawa watoto. Mungu analipishaga na najua atalipisha hii. Huyu mtu anakaa kunyimwa chakula. Hiyo mwili ni ya kunyimwa chakula for real, mtu ako na macho by the way. Huyu ni mtu amenyimwa chakula vile alinianika. Huyu ni mtu ananyimwa chakula ukiangalia hiyo mwili. But Mungu analipanishia, sitajilipanishia. Hawa watoto ukiwaangalia hapa ni 2 weeks ago nikiwa nimewapeleka out. Naweza enda out bila kitu kwa nyumba. Mungu atanilipanishia. But najipea hope. Yesu alipiga gona mawe akasulubishwa akauawa, but finally watu walikuja kujua yeye ndiye alikuwa poa. Wachani niwaambie, one day God atanitetea, hata sitalaani familia manini. Mungu abariki Masi, abariki hawa watoi, but one day one time the reality will come truth manzi. Na mimi nawaambia hivyo. Mimi nawaambia Mungu atakuja kujioneshanisha, siwezi jiongelea mimi. For now nimekubali na nimekubali kuharibio jina, but I know one day one time God will come. Mungu atakuja na atajionyesha mchana. Mungu atanilipanishia. Kama huyu mtu nishainyima chakula, ukiangalia kwa hiyo video na ni 2 weeks ago, Mungu atanilipanishia. Hata sitajipigania tena. Sitajipigania. Kama nishainyima watu chakula ukiangalia hapo, Mungu atanilipanishia.